Toka kidogo na kwenda huko jua linapozama, na huko ndipo nitakapotokelea.
Hela kula je?
Mtegemea cha ndugu hufa maskini.
Amekukanyaga?
Kanyaga.
Umeumia?
Sijaumia.
Hujaumia?
Tena leo wewe umekanyagwa, una bahati. Yatatoka yote.
Kweli lakini.
Kweli.
Kweli mtumai cha ndugu fa maskini jamani. Yule bwana ndio yule ameondoka. Sasa hapa jamani njaa. Mnasemaje ndugu zangu? Mimi naona hapa jamani tuanzisheni mradi.
Tuanzishe mradi?
Ndio. Tuanzisheni mradi.
Kutokana na hapa walevi wengi. Kachumbari, pilipili, wakitoka kupiga mgida wanakuja.
Mradi wa kachumbari?
Tunaweka na pilipili. Kijiko 200.
Ndugu zangu, tuanzisheni mradi wa vitumbua.
Jamani mimi sikilizeni nikwambie hapa tuuzeni mayai. Kwa sababu mayai ukiyachemsha yale, asubuhi watu wanakula, mchana watu wanakula, jioni watu wanakula. Au mnasemaje?
Ndio, ndio.
Kweli. Lakini sasa muuzaji nani?
Si wewe utaenda kuuza?
Mie. Mimi miguu yangu mizito. Miguu yangu mizito. Alafu mimi kichwa changu kigumu sana kwenye hesabu. Labda wewe hapo.
Nani mimi?
Ndio. Nini?
Jua.
Sikilizeni basi. Mimi labda naamua hili swala. Aende Kazoa.
Kazoa?
Aka amani mimi.
Nini?
Nitiendi, chiendi.
Una sura ya biashara.
Chitaki. Amani.
Alafu Kakanyago leo ana bahati.
Nenda mwenzetu.
Sawa, taenda.
Ila kulingana na hali halisi ya biashara ilivyo, hakikisha unapoenda kuuza mayai yanaisha yote.
Ndio.
Tunajua kuna ugumu. Lakini yaishe yote. Hakikisha hapa haurudi na yai hata hili
moja.
Sawa. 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 Niko tayari. Mayai, mayai, mayai. Mayai, mayai. Mayai, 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 mayai. Ay, mayai, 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 mayai. Eh?
Vipi mwanangu?
Utalama tikamo.
Marahaba. Shilingi ngapi?
300, 300 haya.
300?
300 haya yani.
Upate shoti wewe?
Wewe haki ya Mungu timpate toti. Kwa sababu haya umeona haya? Haya kuku wetu ni kuku mkubwa mkubwa yule. Kwa hiyo kadhaa juzi mama yake alimchukua tangu alienda Kiparang'anda. Kwa hiyo chukua ya hapa unaona hili. Hili kubwa hili hapa, hili hapa kubwa hili hapa. Hapo kila hilo unakunywa na maji tu.
Sasa unajua nini mwanangu?
Taka yote.
Mimi nilikuwa nataka chumvi tu.
Eh?
Nilikuwa nataka chumvi tu.
Unataka chumvi?
Kwa roho safi au vipi?
Sawa.
Poa mwanangu.
Sawa. Tafanyaje bwana? Tata ndangu ndio atanielewaje tata? Biashara yenyewe imekuwa ngumu na mimi nimetoka mbali Kongome mpaka huku kutembea kazi ngumu kweli kweli yani. Sasa mimi nitafanya nini? Njaa inaniuma. Biashara yenyewe ndio hii tena, miaya yenyewe watu wanunui. Wanaomba chumvi tu, kwanza nitakuungia mboga. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Naona na kule nikienda ndangu ameniambia nisirudi bila kumaliza biashara. Haya naona mayai yenyewe yote nimekula mimi haya. Haya, angalia tafanyaje? Mimi sipendi lawama na ndugu. Ambia ndugu tigombane naye. Tenda wema, utingoje chukulani. Maana yake mimi natafuta na kunitafuta kipendaga. Katika kibaya kugombana na ndugu to vizuri kabisa. Hata tangaji aliniambiaga, aliniachaga usia. Sipendi kugombana na mtu, mtu mchakozi, binadamu tendo nzuri. Mimi haka ndaima tu.
Kama maziwa humu.
Mwenyewe huyo.
Kazoa. Wewe tulikwambia una sura ya biashara. Wewe amerudi huku. Wow. Lete maneno. Wacha eh.
350 mara 30.
10,500.
Eh?
10,500 gawanya kwa watu wanne. So wanne. 1 2 3 4 5 6. 10,500 gawanya kwa watu sita. 10,500 gawanya kwa watu sita.
Mwaga hela sasa. Mwaga hela. Mwaga hela.
Hela gani?
Si umeenda kuuza mayai yote umemaliza?
Mimi sina hela.
Eh?
Nini?
Sina hela.
Eh?
Unasemaje?
Usitutanie bwana wewe. Eh?
Nyinyi mlisemaje nyinyi? Nikirudi hapa na mayai, na mimi nimeenda kuuza huko wateja wenyewe wanataka kununua. Nimekula yote mayai ndio nimerudi.
Kula. Zimu nini?
Kazoa.
Mayai yote 30. Una tumbo gani?
Una tumbo gani? Alafu usitaki kutuzingua hapa, umesikia eh?
Lakini jamani, mnakumbuka mwanzo tulimwambiaje?
Tunataka hela hapa sisi.
Kwamba
Nini?
Aende akauze, lakini asirudi na mayai.
ndio.
Ah, kumbe wewe na huyu lenu hili.
Ndio mlichema nyinyi hapo.
Tatizo kauli inamponza mtu.
Ah.
Ndio nyinyi ndio mlichema.
Tulimwambia aende asirudi na mayai hata ili, asirudi na yai hata moja.
Vipi wewe bwana?
Hata moja.
Lakini hatukumaanisha hivyo.
Sasa ndio imetokea hivyo sasa.
Chacha.
Nini?
Mimi mchana sijakula, chakula changu mmeniwekea.
Ah?
Sasa mimi mchana sijakula, niwekee chakula changu. Kazi yenyewe kazi ngumu kweli, mimi sitaki.
Mayai yote umemsogea huku naongea kwamba katika mgongo wa punda.
Ipoje huyu?
Shantibua mimi.
Kwa baba anahitaji kula mchana.
Mimi sijala mchana mimi. Nimekula mayai tu yote hata nimekula mimi.
Toka bwana wewe.
Mimi sijakula ugali chakula.
Hujashiba mayai 30.
Haya. Wewe ni hiyo buku sasa nimalize mipango yote.
Sasa ndugu yangu mimi mwenyewe sasa hivi nakula kwa dada yangu bwana.
Umri wote huo?
Yesu unajua tena. Si mambo ya kawaida tu, sina kazi sasa hivi ni maana nimefukuzwa kiwandani kule.
Ah, sasa hiyo simenti mimi nitakuchukuaje huko Kawe?
Dada.
Nitaenda kuchukua vipi hiyo simenti huko Kawe?
Ah, Kawe si karibu tu hapo Kawe. Mweza kwenda Chanika kwa mguu, jana tu nimerudi na mguu.
Sasa kwa nini tushadunda biashara zetu zishakufa tena?
Wala usijali bwana, mimi mwenyewe 2000.
Sikiliza basi, nipe hata 2000.
Ah, 1000 sina, 2000 toa wapi sasa?
Mnakuwa mnabahatisha bahatisha nini tena? Mnakuwa mnabahatisha bahatisha nyinyi.
Hamna bwana. Unajua sasa hivi bwana maisha magumu kweli.
Basi ishaingia, basi ishaingia.
Ishaingia nini?
Ishaingia fedha, nenda. Wewe nenda sasa. Wewe nenda safari zako. Niache mwenye ijaka moyo langu hili.
Sawa bwana.
Vitu halo, wewe kijana.
Haya bwana mimi nani?
Halo, huyu kijana, wewe unashika chupa. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, sogea hapa. Nini umebeba?
Chupa.
Ina nini?
Maji.
Leta maji nipige kabwi mbili naomba basi.
Maji yangu mimi sasa na dawa.
Kijana, nitakupoteza uraiani. Nitakupoteza uraiani. Hebu leta chupa kwanza.
Chupa si ya kwangu. Maji ya kwangu na nimeweka dawa.
Oho. Kwa hiyo mimi ninavyoongea unaona mimi bogas kabisa eh? Unaona mimi ndemwa kabisa eh? Nimesemaje?
Ndemwa.
Sasa nitakupoteza. Naomba chupa nipige kabwi mbili. Ninafanya vitu vya kitoto mjini hapa. Unakunywa gongo asubuhi asubuhi.
Jinsi gani uchumi unaotokomeza. Sasa kwa usalama wako nipe 2000 nikuache, kama sivyo uende Segerea. Nipe 2000 nikuache, kama sivyo nikupoteza Segerea sasa hivi.
Sasa 2000 mimi nikupe wewe? Ah, hapo bwana blaza hapo. Nilikuwa naenda hivi mimi nataka nirudi.
Kijana, naomba tuheshimiane, tusaidiane kazi. Yaani unakunywa gongo asubuhi. Unakunywa gongo asubuhi nini? Unaongea na mimi hapa. Unakunywa gongo asubuhi, eh? Alafu mbona sikuelewi wewe? Ah, salama. Shika chupa yako. Wewe.
Chupa yako hiyo.
Shika chupa yako.
Chupa yako.
Nimekwambia shika chupa yako.
Kwani si ndio shika sasa?
Ale. Vipi hapa?
Jamaa, hii chupa yake ya maji akanampelekea ndugu yake hapo chini. Sema sasa kilichofanyika kwamba ndo kama mzigo wenyewe.
Aha.
Chukua chupa yako kampelekea ndugu yako.
Wewe si ndio shika chupa. Niko.
Kwani kuna nini humo?
Ah, hii chupa mheshimiwa hii.
Eh.
Hii bwana huyu alikuwa ameangusha, mimi nimeokota ndio nimempa mwenye chupa yake. Shika chupa yako sasa, hataki sijui alivyo.
Halo, hayo kweli ni maji hayo?
Haya maji mheshimiwa, haya maji. Maji shika mwenyewe angalie. Haya maji kabisa, hayana hata taabu yani.
Ni ya nani lakini?
Ya huyu.
Mpe.
Shika. Juma chupa yako.
Ah, mpe chupa yake.
Chukua chupa yako basi ndio.
Lakini chupa sikashika yeye kaka.
Sio yako.
Sio yangu, it's not mine, of course yes.
Mimi nataka niwahi kidogo. Shika chupa yako, kuna sema nataka nifike hapo mbele hapo.
Nenda nayo tu.
Mbona sielewi? Ni maji kweli hayo?
Haya maji. Maji. Shika mwenyewe angalie. Wewe angalia tu hiyo chupa vikupe na maji. Haya maji hayo. Yaani haya maji hayasumbui kabisa yani.
Halo? Mnabeba gongo eh?
Huyu.
Mnabeba gongo, si ndio?
Huyu hapa mwenyewe.
Haya, shika chupa yako.
Ah, afa ni tuheshimiane bwana. Gongo na nani kwani?
Mimi naenda basi.
Eh?
Eh?
Chupa ya nani hiyo?
Si chupa yako nimekuta nayo na gongo humu ndani.
Sawa, lakini si una wewe mheshimiwa eh? Chupa yako hiyo kwa sababu mnasomeaga kidhibiti atakuwa nao mhalifu, sio mimi bwana. Kwa hiyo wewe ndio mwenye kidhibiti.
Chupa hii chupa si yako wewe.
Yako mheshimiwa, nao nani kwani hapa mkononi chupa?
Kijana, mshika chupa yako.
Kwani chupa si mkutano nayo?
Na mimi si nimekupa wewe?
Shika.
Yako hiyo. Hiyo chupa yako.
Kaka siende nayo.
Gonga.
Kwa hiyo mutaki.
Ah, sisi hatuitaki kwa kweli. Chupa hiyo yako. Au unaitaka?
Ah, wewe si ya kwako.
Kwanza gongo zenyewe siku hizi kupatikana tabu sana.
Eh, hilo nalo neno. Nilikuwa nasubiri ulianzishe tu bwana, naomba nipige mbili na mimi.
Eh. Hizi kitu hiki kitabu sana kupatikana hiki.
Ya, asante wewe.
Haya, upo chini ya ulinzi.
Si tumekuwa marafiki sasa hivi hapa.
Eh, twende. Natembea na gongo tu bwana.
Hamna urafiki.
Bye.
Tutaonana mitaani wewe. Utaona mwenyewe nitakachokufanyia.
Naenda huko.
Kichumvi? Kichumvi? Baba.
Njoo, njoo, njoo.
Baba, mimi siendi shule bana.
Nyamaza kwanza, mambo ya shule utajua mwenyewe. Sasa naenda kwa shangazi yako Siri. Kampe na mwambie kama kawaida yangu. Nataka mambo yangu fresh kabisa. Umeelewa?
Lakini baba, na mimi nataka nile kila siku nakula nyinyi tu peke yenu.
Mtu juu yako kula kale mwanangu. Lakini usimwambie baba yako kama nakutuma kwa shangazi.
Kwa nini?
Mambo ya kwa nini usiulize? Nenda. Ala.
Kiduchu.
Naam.
Njoo mwanangu.
Baba, nikicheza gololi tu unaniita, nikicheza gololi tu unaniita, unanisumbua kama nini bana.
Mwanangu wewe, unajua ninavyokupenda. Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Unakumbuka jana nilikutuma kwa mjomba Siri?
Alionipa ndizi.
Yule yule alikupa ndizi. Sasa leo nenda tena. Mwambiaje mjomba Siri? Mama kasemaje? Mpe hela. Muongezee tele. Na yeye baadaye atakuongezea sana.
Mama anasema mjazie tele, naye baadaye atakujazia sana.
Umesikia eh? Tele. Atakupa sana. Mwambie hivyo, umesikia eh? Kwa hiyo mpe mjomba Siri, umesikia eh?
Haya mama.
Umesikia mwanangu eh?
Ndio. Ndio nimesikia.
Umesikia mwanangu? Haya. Ila Kaduchu, usimwambie baba yako, umesikia?
Nini mama? Sasa kanisimwambie vipi wakati yule njomba bwana, we mama bana mama.
Sikiliza, usimwambie. Mjomba Siri atakuwa akupi ndizi.
Basi simwambii.
Haya, usimwambie.
Kanijazia tele, afu kanimlie sana.
Tele. Eh, naye atakupa sana.
Atakupa sana.
Eh, haya mwanangu.
Kanijazia tele.
Haya mwanangu. Mume wangu pole na
Wacha wewe mke wangu. Maana nikatoka kule safari nikasema hapa moja kwa moja sitaki kupitia kwingine zaidi kwa mke wangu. Kwa sababu mke wangu ukifika hapa waniperepeti, wanilealea kidogo, nikasema ai mke wangu wewe. Wasisimua nywele.
Pole sana mume wangu.
Kuwa mkubwa kimwili sio ndio kuvaa saizi kubwa ya kanda mbili. Unaweza kuwa na miaka zaidi ya 50 lakini bado ukaona kula kwa wazazi.
Sasa hapa anayekula kwa wazazi nani?
Na ya nini kutaka kuyabadili maandiko kwa kutenda matendo msiofanana nayo? Siku zote ubwabwa uacheni uitwe ubwabwa. Amini amini nawaambieni, kimaso maso mwanangu msimuone, kwa jicho la uadui mwanangu msimuone.
Hapa wewe wazungumza nini? Hasa mbona hatukuelewi bwana?
Aliyeshindwa kuelewa ubaya wa kumpeleka mwanawe kwa kimada hatajua vipi busara na hekima za mzee wa Mziwanda.
Mume wangu kumbe una kimada. Eh? Ina maana mimi humu ndani unaniletea hela ndogo kwa kimada unaenda kupeleka hela kubwa, si ndio?
Sasa angalia taratibu.
Nakuuliza una kimada?
Bega mke wangu, bega, bega.
Eh?
Ole wake yule akasilikae kwa kusikia kimada wa mumewe, wakati yeye ana wake yupo sokoni na hataki achezewe.
Ehe. Yaani wanaletea love competition mke wangu.
Na wewe mbona una kimada? Na wewe mbona una kimada?
Wewe usile wewe washindana na mimi.
Na wewe usinitishe, na wewe vile vile una kimada, toka hapa.
Washindana na mimi.
Nakuuliza.
Naona mmekasirika kwa hasira na ghadhabu kama majogoo ya sikukuu. Lakini je, ni nani kati yenu hawezaye kupiga penalty kwa ufundi kumzidi Amitabh Bachchan? Ama je, yupo mmoja kati yenu hawezaye kupiga danadana kwa ustadi zaidi ya Lucky Dube? Basi ziheshimuni ndoa zenu. Kumbukeni ushindi hauletwi na mtu mmoja, bali timu nzima. Acheni ufuska.
Wewe hapo wewe.
Wewe hapo mume wangu kumbe una vimada.
Sasa mama,
Unaenda wapi?
mke wangu nini bwana?
Ah?